Wachungaji wengine, Mungu awabariki kwa pia kunikubali nisimame mbele. Zaidi ninakushukuru wewe ambaye umekaa hapo kwa ajili ya ibada. Wewe ni St. Peters na St. Peters ni wewe. Pasipo wewe hakuna St. Peters. Bwana Yesu asifiwe. So we are very grateful for us. Unatufanya tukue, yani we are proud of you because you are among us. Na tunasema kwamba kila mtu ni mtu, hakuna mtu mdogo na hakuna mtu mkubwa, kwa sababu mbele za Bwana sisi wote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. So grateful ya kwamba Bwana amenipatia nafasi hii nikapata kushiriki na ninyi, na mimi sitashiriki kitu kipya, lakini nitaendelea kufanya introduction ya mandhari ambayo tulipewa na Daddy ya mwaka huu, ambayo anasema kwamba tusiogope, tusiogope, bali amini tu. Hiyo ndio mandhari ambayo tunaenda kuendelea kuiongea ili tukaielewe kwa ubora na kwa undani, na Mungu atuhudumie kwa hiyo mwaka wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, nashukuru Mungu. Tutasoma kwa ufupi tu Marko Mtakatifu 5 mstari wa 35 na 36. Marko Mtakatifu 5 mstari wa 35 na 36. Marko 5:35 36 tutasoma. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Kwa nini uzidi kumsumbua mwalimu? Next. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tukifanya overview ya hiki kitabu cha Marko, tunaona kwamba ni kitabu ambacho kinaongea kuhusu Yesu ni mtumishi ama the servant of God. Marko yote inaongea kuhusu the servant of God. Na ujumbe sawa na huo pia unapatikana katika Luka 8. Ujumbe sawa na huo unapatikana katika Luka 8. Sikutaka kuongea kwenda katika Luka, lakini kwa tunataka tuangalie ujumbe ambao muktadha mzima katika Marko ni utumishi ama Yesu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuangalie huyu mtumishi ambaye alikuwa anazunguka hapa na pale akifanya mambo makuu, akifanya miujiza. Na tunaona kuanzia chapter 1 Yesu akifanya tu mambo makubwa, akiendelea kufanya mambo makubwa, akiendelea kufundisha. Tunaona ana exercise powers, tunamwona akituliza mawimbi, tunamwona akifanya tu mambo miujiza mikubwa mikubwa, hadi tunafika hapa chapter 5 ambapo tukianza kusoma pale kuanzia verse 1 tukisonga, tunaona kwamba Yesu akiwa ako katika ziara zake, Jairus ambaye ni mkubwa ama kiongozi fulani ambaye alimkujia kwa ajili ya mtoto wake akimlilia akisema kwamba amponye mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pale Yesu anachelewa kidogo kwa sababu ya umati na kwa sababu ya shughuli zake za kawaida, akizongwazongwa na watu pale. Tunaona muujiza mwingine unafanyika wa mama ambaye alikuwa anatokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mama yule anapata uponyaji. Na tunapoendelea, wakati mama yule amepata uponyaji, Yesu akiendelea tu pale safari yale ile yake akiwa very slow ili kufikia yule mtoto msichana wa Jairo, basi tunaona ya kwamba ujumbe unafika ambao ni wa kufisha moyo, ujumbe ya kwamba usimsumbue mwalimu kwa Sababu mtoto amekwisha kufa. Ujumbe ambao ulivunja moyo, ujumbe ambao mwanadamu wa kawaida angejaribu kureverse huo ujumbe, lakini hangeweza. Ujumbe ambao ulikuwa ni wa kuharibu, ujumbe ambao ulikuwa ni wa kushusha, ambao ni wa kupoteza hata ile vengeance uko nayo ya kuendelea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika ile hali Yesu akiona kuvunjika kwa huyu, akiona tumaini lilivyofifia la huyu mwanaume Jairo, basi Yesu yeye mwenyewe akatamka maneno haya, akamwambia usiogope. Geukie mwenzako mwambie hata wewe usiogope, amini tu. Pigia Yesu makofi. Mchungaji, tunashukuru sana kwa sababu ulifanya hiyo introduction na overview pia. Nilisikiliza ujumbe hata kama sikuwa, lakini ulinibariki sana. Kuna mambo kadha wa kadha uliyataja yalinibariki sana. Na bado leo tunafanya tu introduction. Bado tunafanya introduction, tutaendelea zaidi, but tutaendelea na introduction. Bwana Yesu asifiwe. Then tunaona kwamba katika yale mandhari ama katika context ile tunaona ya kwamba Yesu ako pale, Yesu ndo anaongea maneno yale yaliyoandikwa pale na Marko. Tunaona ya kwamba maneno yale ambayo tumeyasoma ama maneno ya muktadha ya mandhari ya mwaka mzima ni maneno ya Yesu mwenyewe, sio maneno ya mwandishi, sio maneno. Najua wale walimu hasa wale wa fasihi wanajua vizuri, kuna sijui first person, sijui unaandika sijui second person. Bwana Yesu asifiwe. So haya maneno ilikuwa ni quote, maneno ambayo ilikuwa quoted. Yesu akawaambia ama akamwambia usifanye nini? Usiogope. So haya maneno yalichallenge ule umati, na siku ya leo bado yanatuchallenge. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuone zile changamoto ambayo ilikuwa pale ile wakati. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ambayo tunaziona pale wakati kabla Yesu aongee maneno yale, tunaona changamoto ya kwanza ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya kwanza ni magonjwa, kwa sababu Jairo mtoto wake, msichana wake alikuwa mgonjwa. Hivyo basi wasiwasi mwingi ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya pili inakuja hapo kwa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na wasiwasi, kwa nini alikuwa na wasiwasi? Magonjwa yalikuwa shida ya kwanza. Magonjwa yakaleta wasiwasi. Wasiwasi ule alikuwa ni wasiwasi wa nini? Wa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na suddenly tunaona kifo kinatangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna changamoto ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mandhari yale, context hii na maandishi haya ama mstari huu, aya hii imejaa changamoto ambayo yaani imejaa changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Iko na changamoto chungu nzima. Hizo ni zile ambazo tunaziona. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto ambazo ziko hadharani. Unajua kabisa, kwa sababu tunaambiwa pale katika maandishi, tunaambiwa kwamba Jairo akamlilia Yesu, akanena, akamwambia Yesu, tafadhali mtoto wangu ni mgonjwa, analia, anatamani msaada, ako na wasiwasi. Tunaona ugonjwa ni uko kweli, kama tuoni pale kwa sababu mtoto ako mbali, lakini umetajwa. Hata kama umetajwa huko wenye pia umeandikwa pale, mwanamke alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa ulikuwa pale na ikakuwa ni changamoto, na tunaona hizi changamoto tunapokuwa nazo katika maisha leo huwa zinatupatia wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Zinaondoa tumaini katika maisha yetu. Ni kweli tunahubiriwa kwamba Yesu ni mponyaji. Ni kweli tunahubiriwa kwamba Yesu anaweza. Tukaambiwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba hakuna linalotushinda, ya kwamba tuna nguvu kupitia yeye, tutaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Ni ukweli, lakini hapa changamoto inakaa ni real. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni real. Na changamoto hizi, ukiangalia hizi changamoto, hawa wote ambao walikuwa walijionyesha pale, tunaona ya kwamba hawakujua hatima yao kesho yake itakuwa gani. Bwana Yesu asifiwe.
Miaka 12 unatoka na damu. Huku kwetu ukitoka na damu, hata ile damu ya kawaida inapotoka, ikitoka zaidi ya miezi 3, basi huo mtu amechapa sana, huo mtu analemewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna changamoto kama hiyo, basi tumaini linadidimia, tumaini linafifia. Na ni vizuri unoti ya kwamba faith and fear cannot coexist. Bwana Yesu asifiwe. Lazima moja iachilie ingine nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa umejaa hofu na bado umejaa ujasiri. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ambao tunatembea na Yesu, Jairo alikuwa na hofu, lakini bado alikuwa ana information, he had information that there is man of God. Kuna mtumishi wa Mungu, kuna Yesu mahali ambaye ni zaidi ya hii changamoto. Piga Yesu makofi kwa sababu Yesu yuko kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama wewe ni Mkristo, wewe jinsi umesema kwamba nimekukubali wewe Yesu, tumaini lako umeliweka wapi? Umeweka wapi tumaini lako? Changamoto kama ya magonjwa unapoiona, je, tumaini yako unaliweka wapi? Mtu wa kwanza kumconsult anakuwa nani? I like that situation when a challenge comes at an impulse force. Yaani changamoto inakujanga tu ya ghafla. Unaona sema Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanasema Yesu. Najua siku nyingine mshirika mwingine kule ndani akaniuliza, hebu niambie mchungaji, watu wana wakati kuna accident ama kuna jambo linatokea alafu aite Yesu wewe, huwa kuna impact au kuna jambo gani linafanyika? Je, inasaidia? Katika akili zangu nikafikiria, nikamwambia inasaidia kwa kiwango. Kwa kiwango inasaidia. By the way, if you shout Jesus, even the heavens inauliza nani huyo anaita Yesu? Yeah, hata sasa niite Mama Naomi. Si unaona hata wewe umeangalia? Na nimefanya intention kwa sababu umekuwa unaangalia kando kidogo. Ndio nione kama utarespond. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hata ukiita Yesu, hakuna mtu anaita Yesu, Yesu anakosa kumwangalia. Piga Yesu makofi kwa sababu if you call upon Jesus, God, Jesus will hear you. And the heavens will focus on you. Then what determines ni wewe mwenye umeita, umeita kwa sababu gani? Lakini lazima mbingu itakutazama, it will focus on you. Lazima. But what will follow now inabaki kwa mystery. Je, wewe umeita kwa nia gani? Kwa sababu gani? Lakini ukiita tu utaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So that is a lesson of another day. Hata Jairo alijua kwamba anapomwita Yesu mambo yatakuwa sawa. Yule mwanamke alijua kwamba akimwita Yesu mambo yake yatakuwa sawa. Na wakati amemwita Yesu, wakati amemwendea Yesu, ujumbe mwingine mbaya zaidi ukamfikia ya kusema kwamba usimsumbue tena mwalimu, kwa sababu mambo yameisha, mambo yameharibika, mambo sio sawa. Wewe Mkristo elewe, when powers have declared to you, when you have received the bad news, how do you respond? Bwana Yesu asifiwe. It's good that you call Jesus kama wale wengine, but ni vizuri pia unamtambua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunataka tuzame kidogo tuone Yesu wakati alikuwa pale, tuone ni mambo gani ambayo pia alikuwa anaashiria wakati alisema kwamba usiogope. Kumbuka aliambia mwanaume kama mimi na wewe, na aliambia umati pia yale maneno aliyoongea hayaja-affect tu Jairo peke yake, yaliaffect mpaka wale wengine, either direct or direct. Bwana Yesu asifiwe. Na I can assure you this day these words are affecting your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa kuna repercussion yake.
Na ukikaa hodari, ukikaa courageous, basi pia kuna repercussion yake ambayo ni bora. Sisi tutafuata ile ya kusema kwamba tusiogope, kwa sababu ni sauti ya Yesu. Yesu hakutuma mtu akasema kwamba enda kawaambia asiogope, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba tusiogope. It affects me, it affects you. Piga Yesu makofi. Mbona Yesu alisema kwamba tusiogope? Mbona Yesu alisema kwamba tusiogope? Jambo la kwanza, mbona Yesu alisema kwamba usiogope? Yeye mwenyewe alijijua, alikuwa na uhakika na nguvu zake, identity yake. Bwana Yesu asifiwe. His identity. Yeye mwenyewe alikuwa anajitambua ni nani, anaelewa identity yake, yaani anaweza, anaelewa ana nguvu kiwango gani, ana uwezo kiwango gani, anaweza kufanya nini, anapenda nini, na anahakikisha kwamba jambo ambalo analiongea atalifanya. Alikuwa na uhakika ya mambo ambayo anaongea. Sijui kama utaelewa aje point, but ni ya muhimu sana ya kwamba Yesu alijua identity yake. Asubuhi ilikuwa inatoka anasema kwamba kuna ndugu ambaye aliitwa, alikuwa wameenda kwa mkutano akawa amechelewa kidogo. Then yule mwenye alikuwa mwanachini wake akaeleza jambo fulani, alafu alipolieleza kabla, so unapata kwamba yule ambaye unamtegemea sometimes akolesa, lakini Yesu wakati aliongea haya alijua yeye ako juu ya nguvu zote, ako juu ya ufahamu, ana uwezo wa kufanya mambo yote. We must have confidence in our Jesus. Lazima tuwe na ujasiri kwa Yesu, kwa sababu tunajua yeye anasema yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo uzima. Anasema ni kwa kupitia yeye tutamwona Baba. We must have confidence. Anasema kwa mapigo, Biblia inasema kwa mapigo yake sisi tulipona. We must have the real identity. If you don't have the real identity of Jesus, nataka nikwambie utaendelea kuogopa. If you have that information, if you have the real, you know, you understand the real identity of Christ, you will be courageous. Hautakuwa mwoga. Bwana Yesu asifiwe. So, kitu cha kwanza ambacho tunasema tujue ni kwamba Jesus has power over death. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako na nguvu juu ya kifo. Haijalishi ni kifo aina gani, either spiritual, physical, kifo aina yoyote, Yesu ako na nguvu juu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa na kifo hakikumshikilia kwa kaburi. Alifufuka na akainuliwa juu ya mamlaka, nguvu, sultani, falme zote. Piga Yesu makofi kwa sababu ako juu. Yaani, kifo hakiwezi kumzuia Kristo. Kifo hakiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho pale tunaona katika mstari wa 36, hiyo part A, haya maneno ya mwandishi anasema alioverhear those people ambao walisema ya kwamba Biblia inasema kwamba aliposikia, anasema lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akawaambia wakuu wa sinagogi. So he overheard. Bwana Yesu asifiwe. You know, your destiny inaweza kuwa imeongelewa sana na maadui na marafiki, but Yesu yuko kwa sababu ya wewe. Hata sikia chenye amesema juu yako, madam. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na mpango mwafaka na Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes hata sisi wazazi tuna overreact na tunaongea mambo mengine kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukiwa tunaongoza vikosi fulani, tunaongoza vikundi fulani, sometimes we overreact. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaongea sometimes hata hekima inapungua kidogo, unapeana maneno ambayo yako below standard. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hatakufanyia kulingana na watu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi ya kwamba God will overhear. Jesus will overhear other people. Wengine wanakwambia hii ugonjwa hii mwaka 2026, kama ulitoboa 2025, hii mwaka hutatoboa. Nataka nikwambie Jesus is overhearing those Wa hila. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee point hapa, resurrection is possible. Resurrection is possible. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are those people who came, walikuja na wakamwambia Jairus, we have come to give you the reality. Bwana Yesu asifiwe. The reality wakati ule ilikuwa ni kwamba mtoto ameaga, mtoto amekufa. That was the reality, the only reality that they could have by that time. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukweli ambao tunaona kwa macho unakaa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi wakati niliambiwa kwamba nitabaki kuwa tu bure tu maskini, nilisema nitasoma sana. Hapo ile shule, fortunately ile shule nilipelekwa ni Harambee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikafanya mtihani. Yaani mimi nimefanya mtihani, ninajua huko kama ni grade kidogo, hiyo ni B+. Alafu ile ilikuja iko kwa average. Nikahisi uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto haikufa. Bwana alikuwa upande wangu, akanisimamisha. Let me bring it. Naongea kuhusu resurrection is very possible. It doesn't matter ni kifo ile kufa vile ya kifo ya duniani, physical death, ama ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hata kama mambo yako, mipango yako imekufa, the message I've received, in fact lawyer amekwambia your spouse amekuja kufile divorce. Acha nikwambie, that marriage will work. Pigie Yesu makofi. Yaani daktari amekwambia tu, you cannot have a child. That womb declared by the doctor that it is dead, it cannot reproduce. Nataka nikwambie, resurrection is possible. Piga Yesu makofi. Resurrection is very possible. Hata kama results zinasema ya kwamba wewe haustahili kufika hapa, you can be overwhelmed by fear. You become afraid of the life thereafter. But Jesus is able to raise you once again. Pigia Yesu makofi. Rely on divine power than circumstance. That is another point I'm speaking on this introduction to verse 6. Rely on divine power rather than circumstances. Bwana Yesu asifiwe. When we talk of divine power, we have gone beyond principles of this earth. Bwana Yesu asifiwe. If we're talking about divine power, we rely on divine powers. It means all the protocol tunaziheshimu na hatutafanya kusudi kuzivunja, tutaziheshimu, tutazipata. But we will rely on the divine power of Jesus. I normally recall ile kifo ya Bob Collymore ambao tulikuwa tunasoma kwa gazeti, anasema aliambiwa na daktari ya kwamba you have got less than 10 days to live. Wale ambao walikuwa wanasoma soma gazeti, Bwana Yesu asifiwe. Daktari wake alimwandikia akisema kwamba uko na siku zisizozidi 10 kwa maisha haya ambayo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya daktari, daktari huwa amepata procedure, amepima maini yake, amepima hali yake, amepima afya jinsi alivyo, uwezo wa yeye kuishi, nguvu za mwili. Ama daktari, tumwapigie makofi ama daktari, sababu that knowledge is not from Satan, it's also from God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu na Mungu hajatupatia tu Piga Yesu makofi. Siku nyingine nilikuwa nauliza ndugu yangu mwingine,
Wewe yaani kila kitu unaomba mpaka unataka kuwa tajiri unaomba?
kwani wewe
Hiyo ni hiyo siku nilikuwa naongelesha.
ndugu yangu, unataka kuwa tajiri unaomba unafunga ndio kuwa tajiri? Funga uombe, lakini fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine sio unayapata tu kwa sababu uko na bidii. Bwana Yesu asifiwe. There is that divinity. The divine power of Jesus can take you to a place where you do not deserve. Piga Yesu makofi kwa sababu hiyo neema inatosha. So we in this year 2026 ni lazima tusiogope, tusibaki tusiuziwe uoga ya kwamba wewe kiwango chako cha mapato miaka yote umeishi katika kwa annual income yako ni 300,000. Kwa hivyo
Utabaki hapo, hatutaogopa kwa sababu Bwana anaweza kuachilia nguvu zake za ajabu na tukajiona tuna fluctuate. Wala na biashara anajua fluctuation. Pigia Yesu makofi.
anajua fluctuation, wanabiashara wanajua. So tusirely tu kwa daktari peke yake. Twendeni hospitali tukiwa tumeshikika kwa kiwango. Wakati kuna jambo tufanye kila jitihada, lakini pia tujue kunazo nguvu za Yesu, nguvu ambazo ni za ajabu, nguvu ambazo zinaweza kututoa katika changamoto. Na kama wewe bado kuna tashwishi, niambie ile principle ya gravity inasema inatoka huko inaanguka chini, lakini Elia alifanya nini? Alipanda juu, si ndio? Hiyo ni principle. Niambie tu yeye the same, si ndio? Niambie tu principle. Sasa hii nikitaka kupata mtoto mpaka tukutane na bibi yangu, pigia Yesu makofi, mpaka tukutane wawili, mke na mume. Lakini Yesu haikuwa hivyo. We must respect and at the time we rely on the divine power. Piga Yesu makofi. So tutaomba Mungu atutendee maajabu. And what is a miracle? What is a miracle? What is a miracle? Unajua miracle sometimes inakuwa different. Miracle nasema ni ile kitu ambayo umefanya yenye kutarajia. Wengine wanasema hivyo, wengine wakasema kwamba muujiza ni ile jambo ambalo kila siku ni muujiza, kila jambo linafanyika ni muujiza. Wote wako sawa, si ndio? Mpaka kiwango wote wako sawa. But nataka nikwambie hivyo kwamba muujiza utapokea kila siku, na ukiwa na Yesu miujiza inazidi. Ukiendelea kumwamini huyu Yesu, miujiza itaendelea kuongezeka. So ni kiwango chako cha kumwamini, cha kukaa na level yako ya uhusiano na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So nafikiri utarely kwa divine power, kwa sababu divine power inapatikana zaidi ya urafiki
Wa kawaida na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna pointi tatu za muhimu sana nikiongea ndio nimalize. Nataka niziongee alafu tumalize kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jaira na wale watu ambao walikuwa pale walimuona Yesu. Nikianza nimesema kwamba kuna mambo, kuna changamoto ambazo zilionekana ambazo zilikuwa dhahiri kama magonjwa, watu walikuwa wagonjwa, tuliona watu wakilia wakiwa na wasiwasi na yale ambayo nimetaja. Na nataka niangalie mbona watu wanalia, mbona wasiwasi unazidi, mbona uoga unazidi, una tumaini letu linafifia. Kwa nini tumaini basi linafifia? Na hii point ya kwanza nitaongea ni kwa nini tumaini linafifia na uoga unazidi. Ni kwa nini? Sababu ya kwanza ambayo nitaongea sababu mbili, hiyo ni point ya kwanza, nitaongea sababu mbili kwa nini tumaini linafifia na uoga unazidi katika maisha yetu. Sababu ya kwanza nitaongea kuhusu we have closed eyes. We have closed eyes.
Closed eyes. Siongeagi kuhusu macho haya peke yake. Jairo alikuwa na macho, ndiposa alimtafuta Yesu. Tutasoma vifungu kadha wa kadha. Kama unaandika unaweza andika hivi vifungu because hatutavisoma vyote. Tutasoma Waefeso 1:18. Unaweza weka hiyo. Waefeso 1:18. Pia tutasoma Wafalme wa Pili, 2 Kings chapter 6 verse 17. 2 Kings 6:17. Ephesians 1:18 inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. I focus, nitakaa pale kwa macho yenu, macho ya mioyo yenu yafunguliwe. Hii point inasema mbona sisi wa Kristo uoga unaendelea kutanda? Ni kwa sababu macho ya mioyo yamezibwa. Macho ya mioyo they no longer see. Bwana Yesu asifiwe. Utakosaje kuwa mwoga kama wewe hujui kwa mapigo ulipona? Kama wewe hujasoma kifungu, you don't have knowledge. Because point ya pili tutaongea kuhusu lack of knowledge ambayo inasababisha kilio ama uoga uzidi kushinda nini? Kushinda imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unalia? Sababu moja, macho yako yamefungika, wewe unaona giza. Sababu ya pili, hauna fahamu. Hauna fahamu. Na tunaongea kuhusu neno la Mungu. Na pointi ya kwanza inasema kwamba wakati wewe moyo wako, roho yako hauna fahamu kuhusu neno la Mungu, basi wewe utasuliwa tu na shetani, pepo tu atatokelezea, hata paka tu atakuja atapita mbele yako na utafunga hiyo safari, utaendelea, kwa sababu umefungika akili, imani yako imekuweka kwa box, so you operating on a small box. Lazima ukuwe gwiji katika neno. Soma neno. Mimi napenda mtumishi Hilary. Tukikuja hapa sisi kama wachungaji, tukikuja hapa kwa mambo yetu, tunamwona Hilary ako hapa anasoma Biblia. Soma Biblia mama. Soma Biblia mzee. Tengeneza tabia ya kusoma Biblia. Tengeneza mpango, tengeneza programu, kuwa na programu yako, kuwa na mpangilio yako kusoma Biblia. Kama mambo nitakuroga sasa wewe wasiwasi inakuja, unaanza kulia kwa sababu mambo nitakuroga. Lakini leo tungejua Waefeso 1 mstari wa 19 na 20, ambaye anasema kwamba alipokufa akafufuliwa, akafufuka, akainuliwa juu katika ulimwengu wa roho, juu sana kushinda mamlaka yote, kushinda nguvu zote, kushinda usultani wote, kushinda. Ungelikuwa unajua mstari kweli? Ungesumbuliwa na mganga ama mchawi amekwambia nitakuroga. You don't see. You don't see. You have got closed eyes. Uko na macho yamefungika wewe. Sasa changamoto nyingine ni pale wakati wewe huna mpangilio wa maombi. Huna mpangilio wa maombi. Acha nikwambie, maombi yanajenga uhusiano na Mungu. You cannot say that you are a friend of God. Jesus is your God. You can't say that you have got relationship with Jesus. Na huna time na yeye ya kuzungumza na yeye. You cannot tell me such. Hata mimi mke wangu asipoongea na mimi, tusipoongea, huo uhusiano utakuwa na mashaka. Huo uhusiano uko na mashaka.
Ile time uko naye, baba Amaton, naomba mume wangu
Unitumanishie pesa ya mboga.
Yaani wakati ni shida ndio inakusababisha upige simu.
Napiga simu
Geukie mwenzako mwambie wewe, achana na hiyo mambo. Tengeneza mpango wa maombi.
Mungu
Akubariki mchungaji kwa kutupangia siku za maombi. Unajua Mungu, ile siku Mungu alikubariki.
iliokoka,
Bwana Yesu asifiwe. Baraka za kiroho, baraka za kiasilia, Mungu alikubariki. Vifungo vyako vyote vilifunguliwa. Uko huru. Manifestation ndio tunataka. Na manifestation ya kile kitu Bwana alikupatia, ile kifurushi ya salvation ulipewa, utapata complete wakati unaendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka uone Mungu akikufanyia mambo, Mungu alimalizana na wewe kitambo. Sasa mimi nashangaa wengine nasema kwamba kuja na sadaka, kuja nunua kitambaa ndio sasa upone. Hiyo inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ulipokea Kristo, Kristo alimalizana na mambo yake. Kitu imebaki ni manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakorintho anasema kwamba Biblia inasema kwamba Yesu aliyekuwa kabla ya baba zetu tokea misingi ya ulimwengu huu, lakini alidhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa lakini alidhihirishwa siku hizi ili tuamini. Acha nikwambie, ile siku ambayo ulipokea Kristo, ulipokea uponyaji wako, pigie Yesu makofi. Ile siku ulipokea Kristo, ulipokea neema ya kutosha uishi hapo kwa kazi yako.
Ile siku ulipokea Kristo, ulipokea
ushindi wako pale kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. The problem, you lack knowledge of the same. That's why you grow weary you grow afraid every day.
Unakaa
tu mwoga mpaka bosi wako akwambia nitakumalizia ndio ujue. Mwambie nimalizie nipate kazi bora kushinda hiyo ambayo unanipa shilingi elfu. Sikwambii ndio uende ufanye kiburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama kuna godly insight within that organization, ndani yako usikuwa
wasiwasi.
Let hope its way.
have
Let the fear flee. Flee ama flee. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uoga we upeperuke wende. Wacha tumaini lijengeke. Bwana Yesu asifiwe. The lack of knowledge. Inapatikana kwa Hosea 4:6. Hosea 4:6. Lack of knowledge. Hata Yesu wakati alivamiwa na pepo
alikuwa na ufahamu.
Alikuwa na ufahamu. Alikuwa na ufahamu. Najua hapo mbeleni hiyo miaka kama 10 nyuma nilikuwa nikiomba, ninaombea watu mpaka yani jasho inatoka mpaka nguo yote mpaka huku. Alafu huku kuna bura. Hizo hizi vitu zingine hazijarudi mzuri. Sipigie Yesu makofi kwa sababu neema imetosha. Unajua watu wengine wana sauti, mbona sauti yako inakuanga kubwa? Mimi naambiaga mtu ndio nimalizane na story, naambiaga mimi siongeagi mambo mbaya. So ukisikia naongea sauti ya juu, jua tu mimi naongea kitu mzuri. Lakini ilianza katika unaombea, yani nilikuwa ninaomba, na nafikiria kama nikiomba sana ndio Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Have knowledge of Christ. Know what the word says. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuandalia meza machoni pa watesi wetu. Hakusema njoo fanye kitu fulani ama saidia mtu fulani ndio nikuandalie meza. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you an example. Ninaishi mahali Mombasa Cement.
Naishi mahali Mombasa Cement. Na Mombasa Cement kwa vile vijiji viko pale around ile industry yake huwa ana provide relief. Sasa siku nyingine mwingine akasema huyu mtu anatusaidia sana. Anatusaidia sana.
Tengeneza hii mashamba, wache tumwachie kwa sababu anatusaidia sana. Mimi niliona hiyo story imepanda sana kwa group ya hiyo mtaa. Niko kwa group huko kwa hiyo mtaa. Nikaona iko mingi sana, yani watu wamekubaliana. Mimi niliandika tu message kidogo tu ya maneno kidogo yasiyopungua 15 na yazidi 20. Nikamwambia huyu si hata anapeana kwa sababu yeye amependa, ni kwa sababu ya sheria imemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna CBO ambaye alisaini. Bwana Yesu asifiwe. So whatever he is doing, amekuwa amefungwa na CBO. Bwana Yesu asifiwe.
But to our Jesus, yale mambo
Atakufanyia Yesu
hakufanyii kwa sababu wewe umekuja kuleta sadaka zaidi ya 10%. Anakufanyia kwa sababu alisema nitakuokoa, kwa sababu alisema nitakuandalia meza, alisema kwamba nitakutetea.
nitakuokoa,
Jesus will do it because he said he will do it. Pigia Yesu makofi. If you lack this knowledge, you will grow fear. Fear will always grow. Utaendelea kuumia, utaendelea kucomplain. Kwa sababu gani?
You lack knowledge.
Macho yako hayajafunguka ukaona mambo ya rohoni ambayo Bwana amekuandalia. Biblia inasema usiogope, but utaogopa kama hutaki kusoma Biblia, kama hutaki kuingia kwa maombi, kwa sababu unapoingia kwa maombi uhusiano wako na Mungu unakuwa karibu. Mungu anakufunulia
Mambo ambayo anakufunulia mambo yako mpaka hata na wewe.
wale watu ambao wako karibu
Piga Yesu makofi.
Ndio maana Hatufungi mawazo ya Mungu, tunafunga na uhusiano uzidi, kwa sababu tunapokaa na huyu Yesu vizuri, basi yeye hutufunulia.
tunafunga. na kubadilisha
Kama saa hii, sababu moja sisi kufunga 21 days, Mungu atufunulie anataka tufanye nini mwakani. Piga Yesu makofi. Lakini hatufungi ndio atupatie uzima. Uzima tayari ametupatia. Lack of knowledge, close the eyes, they affect us. Bwana Yesu asifiwe. Second point ambayo nataka niongee ndio nimalizia tatu. Unconducive platform or unconducive areas of operation. Yaani, kwa nini watu wanalia? Why people are growing fear? Fear among people is growing. Kwa sababu wamewekwa kwa mandhari ambayo yanaumiza, mandhari ambayo hayana uhuru, mandhari Bwana Yesu asifiwe.
ya kudhulumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa mwaka jana alikuwa amekaliwa na bosi wake,
Umekaliwa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka unajiuliza
Sasa hizi nichukue transfer, yaani nitaendelea hivi, yeye hajaenda transfer, sitabidi sasa nijitafutie transfer.
Nakwambia tulia, usiogope.
Yesu akasema usifanye nini? Usiogope, amini tu, Bwana atakuandalia meza mbele yako. Piga Yesu makofi kama neno ni lako. Nikawa napeana mfano watu ambao walikuwa wanalia kule Misri, wana wa Israeli wakalia kwa sababu ya ufalme unawakandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ukawashikilia, ukawafika, wakalia, wakafanyishwa kazi. End of operation inaweza sababisha ukalia. Kazini kwako kunaweza kusababisha ukalia. Ile kibanda umefungua inaweza sababisha ukalia. Bwana Yesu asifiwe. But this time, ndio kama nataka kuambia this time, Yesu anasema usilie tena. Usiogope. Wale wachawi walisema watakumaliza, wale wachawi walisema kwamba wataona wewe na yeye. Mimi nataka nibakishie. Yesu ako tayari. Anasema siku ya leo haya maneno yanatuaffect tusiogope, tusiogope wachawi, tusiogope wana biashara waliotutishia.
kwamba
Alisema kwamba okay, si wewe uko na gari yako, na hiyo gari ulinunua gari juzi na ni gari nzuri kushinda hizi gari zangu, na wewe unalipisha sawa na ile lori yangu. Sasa mimi zile zangu ni tano, gari zangu ni tano, Nitashukisha kama tulikuwa tunalipa 500, mimi nitashukisha mpaka 300. Alafu wewe gari yako ni moja. Uone kama
itapata nini hata kama ni mzuri.
Nataka nikwambie usiogope.
Hautakuwa
kicked off that industry na hiyo market. Bwana atakutolea, atakufungulia njia. Piga Yesu makofi. Kuna mandhari zingine ambazo tumewekwa ndani ya shimo.
Bwana Yesu asifiwe.
You can imagine when Daniel was in the pit, den of lion, how could he operate? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambayo yenyewe umewekwa, hata maombi yenyewe unasikia hauna nguvu ya kuomba. I think I'm not alone there. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwombaji shupavu, lakini ukiangalia pale ile box imefiksiwa. Yaani imebaki tu hivi useme kama ni huyu Mungu, acha nipumzike kwanza. Haitatokea. Usiogope mama. Usiogope. Wamekufix, wamekuuza kama Esther na watu wake wameuzwa. Nataka nikwambie mama, usilie tena. Usilie na usiogope. Bwana anafungua njia mahali njia imekataa, mahali njia imefungwa, mahali mambo sio sawa, Bwana anafungua njia. Na hiyo neno toshe kwako. Piga Yesu makofi kwa sababu
wanasema
mtu wa tatu lazima atakuwa na sisi. Meshach, Shadrach, Meshach na Abednego.
Hali yao
mahali walifanya kazi walifinyiliwa mpaka wakaweka na nuru ya moto, lakini mtu wa nne. Nataka nikwambie 2026 hata wakufinyilie utatoka kwa huu moto kama uko mzima. Biashara yako haitakufa 2026. Marriage yako na ndoa yako itadumu kwa sababu mtu wa nne yuko katikati yako. Hatutaogopa kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkubwa kushinda kuliko mwenye ako nje. Hatutakubali kuogopa. Tutaamini mtu wa nne yuko pamoja nasi. Na pointi ya mwisho, why men and most Christians are on tears with great fear, it is because powers have threatened. Powers have threatened. Wakati nguvu na mamlaka zimeamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblical example kama wakati in Matthew chapter 2 verse 16, wakati Herodia aliamrisha watoto wote wanyongwe. Pia tuko na sawia hapo kwa Exodus chapter 1 verse 22 ambapo aliamrisha watoto wanyongwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ni ngumu. Acha nikwambie, siku moja our head of state akasema, sijapewa hii sword ndio nende nikatie maembe. Powers, they really affect us. Bwana Yesu asifiwe.
Powers affect. At one time they may cause a cry. They might revive great fear into our life. But Jesus has promised. In Corinthians he said that he will never leave us nor forsake us. Piga Yesu makofi. Sijui kwa maisha yako, kwa ndoa yako, spouse wako amekwambiaje? Sijui yule mwenye amekuajiri, mwajiri wako alikwambiaje? Sijui mfalme amesema nini. Tukawa na hofu sana, tukaogopa sana, kwa sababu tumeambiwa tutaongezewa ushuru. At the time tuliogopa sana. Sasa hii mwezi wa pili iko fununu, ile fununu tulikuwa tunasikia sijui ni scam inakaaje, na kwamba wale wanaanyi over 100,000 sijui wataongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Fear comes because powers is trying to threaten us. Is speaking. And particularly I'm talking about the evil powers. Bwana Yesu asifiwe. You can
Ufalme unasema kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa yako. Daudi akaongea kuhusu familia ya Naboth, shamba la Naboth, ile jemedari. Bwana Yesu asifiwe. Ikaongea, ikawa tashwishi mpaka kifo katokea. One thing this 2020, 2026 we will do, we will pray against the evil powers. Pigia Yesu makofi kama tutaomba against the evil powers, evil altars, madhabahu za pepo. Hizo madhabahu ndio zina discuss venye sisi tutaumia. We must have knowledge. We must be specific to pray against those altars. Unajua tukiongea powers, tunaongea powers za uongozi na bado evil powers. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kuna siku nitakuja niongee kuhusu huyu, tutakuja tuongee kuhusu the evil powers, how venye zinatokana na how they operate. Because if you have the knowledge, tunasema knowledge is power. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe uko hapo, pepo kwa madhabahu zao na maajenti wao wanadiscuss kuhusu wewe. We will not raise fears. Hatutasimama kwa uoga, hatutauziana uoga, na hizo madhabahu hazitatuuzia uoga, kwa sababu Yesu ameinuliwa juu ya madhabahu zote, juu ya falme zote, juu ya nguvu zote, na vitu vyote vikawekwa chini kwa ajili ya kanisa ambayo ndio sisi. Pigia Yesu makofi. This is the best, excellent knowledge that no power exceeds Jesus. No dominion exceeds Jesus. No kingdom is above Jesus. No powers they can perform above Jesus. Pigia Yesu makofi tena. So, when power speaks, when altars, evil altar speaks, remember Jesus is above all powers. You will read that in First Ephesians, on Ephesians chapter 1 verse 19. Yesu aliinuliwa ya nguvu zote juu ya wafalme wote. Kwa nini hatutaogopa? Ni kwa sababu Yesu wetu ako juu ya falme zote, juu ya nguvu zote. Ni kwa sababu gani hatutaogopa? Kwa sababu mwaka huu tutasoma Biblia, tutajiengage kwa maombi. Kwa sababu gani hatutaogopa? Ni kwa sababu platform ambazo tunakaa tutamhusisha Yesu katika platform zote ambazo tunaoperate. Pale kazini kwangu, pale kazini kwako, muhusishe Yesu, mwite Yesu akae na wewe, na hapo Bwana atainuka na wote wabaya watatawanyika. Piga Yesu makofi. Simama kwa miguu yako tu. Simama tu kwa miguu yako. Natamani nikuombee. Huu mwaka hautalia tena mama. Umelia kwa sababu ulikuwa unasema ya kwamba daktari amesema. But this day Yesu anasema mwenyewe, anasema do not be afraid. Do not be afraid of the situation. Do not be afraid of how things are. Do not be afraid. Just believe. Just believe. This year, we believe Jesus will do marvelous. Jesus will change the situation. Jesus will uplift us. Jesus will give us a good beginning, a better. Jesus will give us life. Let us bow down our heads. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kuinua kwa sababu wewe ni mwema. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako ambao Bwana umetunong'onezea, kasema kwamba tusiogope bali tuwe na imani katika wewe. Baba, ni asante. Tazama Bwana, waliokutafuta wewe, Jairo alikulilia wewe na Bwana ukafanya jambo, ukamponya, ukabadilisha hali. Hivyo ndivyo Bwana tunasonga mbele zako. Baba, tazama hii familia, huyu mama, huyu mzee ako mbele zako. Bwana, tunakuhitaji wewe, ubadilishe hali.
Wewe hushindwi, wewe unaweza yote, uko juu ya mamlaka yote, juu ya nguvu zote. Baba, usikubali shetani triumph over us. Lakini Bwana unasema kwamba vitu vyote viliwekwa chini, falme zote ziko chini yako, nguvu zote Bwana ziko chini yako. Baba, tazama, sultani zote ziko chini yako. Oh, asante Yesu kwa sababu neno lako ni kweli na ni amina. Baba, endelea kutupatia, kutunong'onezea juu Baba ya mandhari hii ya kwamba Bwana tusiogope, bali tukapate kuamini neno lako. Neno lako ni kweli ya kwamba Bwana hatutapungukiwa. Huyu mama hatapungukiwa, huyu mzee hatapungukiwa, hii familia haitapungukiwa. Baba, tazama, hatutapungukiwa. Baba, wewe mipango yako ni mizuri, ni mipango ya kutujenga, kutuinua, Bwana kutubariki. Baba, tazama, wewe ndiwe unatutetea Baba na maovu yote, unatutenga na maovu. Baba, ni asante kwa sababu unatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Tazama Bwana, mipango yako ni mizuri, mipango ya pepo ni kuiba, kuharibu na kuvunja. Baba, ni asante kwa sababu mipango yako imesupersede mipango ya uovu. Asante Yesu kwa sababu ya kila chozi lililomwagika 2025, Baba unatufuta. Mwaka huu Bwana ni wa kukaa jasiri. Ninaomba roho ya ujasiri, roho ya nguvu ikakaa ikatue juu yetu. Bwana ukatuongoze katika ufahamu wa neno lako Baba, ukaliweka ndani yetu, nasi Bwana tukaishi kupitia neno lako. Baba, ni asante kwa sababu ya mipango yako mwafaka ambayo tuko nao. Utuongoze wewe, utupatie ufahamu wewe, ututulinde wewe, na Bwana utakurudishia sifa na utukufu. Asante Yesu, na zile haja za mioyo yetu nazijua wewe Baba, ukapata kututendea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kupitia Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Amen. Tumshangilie Mungu kwa sababu ya huo ujumbe mzuri. Usiogope, amini tu. Amen. Tuketi chini kidogo.